Mtakatifu Mwenyezi uliye mbinguni, asante kwa kutuweka hadi siku ya leo. Ee Mungu, sisi vijana wako tunapokuja mbele zako tukuweza kukusaidia kitu ambacho tunaenda katika maisha yetu, watu wako uwatendea. Ee Mungu, kwanza wasaidia Mungu mbinguni. Kitu ambacho tunaongelea Mungu kiwe ni chombo na kila uonekana wewe. Katika Yesu Kristo, amen.
Nasoma kitabu kutoka Mwanzo 1 mstari wa 1 hadi mstari wa kwanza hadi wa pili. Inasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza ilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Na nyingine natoka Yeremia 29 mstari wa 11 inasema, maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Amina.
Tusimame na wimbo namba 5.
Tuombe. Asante Mungu kwa hii siku ya leo ya Pathfinder Day. Kuwashukuru sisi watoto mbele yako kwa kanisa chako, utubariki kwa hii siku ya leo, kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la leo la zaka na sadaka linahusu mfano wa mama mjane na inatoka katika kitabu cha Marko 12 mstari wa 42 mpaka 44. Mjane masikini aliyeingia tofauti kabisa na hao watu matajiri ambao walikuwa wakijivunia utajiri wao. Marko 12 mstari wa 42 inatukumbusha kwamba wakati Yesu alikuwa hekaluni, aliketi karibu na sehemu ya kutolea sadaka, akiwaangalia watu walivyokuwa wakiweka sadaka zao kwenye chombo cha sadaka. Matajiri wengi waliweka humo kiasi kikubwa cha fedha, lakini mjane mmoja fukara alikuja akaweka sarafu mbili zenye thamani ya senti 10. Walakini Yesu alikuwa akiangalia jinsi watu walivyokuwa wakiweka pesa zao ndani ya sanduku. Kwa hivyo ilikuwa rahisi kujua kila mmoja aliweka shilingi ngapi ndani ya sanduku. Wengine kama matajiri fulani walitoa fedha nyingi, ingawa wana fedha zaidi, lakini walichotoa ni kiasi kidogo tu kutoka kwenye mali walizonazo. Walipenda kusifiwa. Ulidhani huyu ambaye alisimama karibu na sanduku atakuwa anatangaza kiasi walichotoa. Hili ni somo la muhimu. Marko 12 mstari wa 43 mpaka 44 inaandika, Yesu akawaita wanafunzi wake akawaambia, kweli nawaambieni, mjane huyu masikini ametoa zaidi ya wote waliochangia hazina, kwa maana wote waliweka nje ya ziada yao, lakini yeye kwa umasikini wake ametoa yote aliyokuwa nayo, yote aliyojiwekea akiba. Hili ni somo kubwa sana juu ya uaminifu kwa kweli unaopaswa kuonyeshwa katika kutoa zaka na sadaka zetu. Wito: tujifunze kuwa wacha Mungu ili ibada zetu ziwe za kweli. Yule mama mjane alionyesha utoaji wa kweli, kumcha Mungu na kumwabudu kwa ukweli. Tuombe. Mungu wetu mpendwa, asante kwa mbaraka wa Sabato. Baba, tazama umetuamuru kuheshimu na utajiri wetu, na ninaomba kwamba hivi leo tukumbushe kuheshimu kwa mali zetu tunapokupa kile ambacho tayari ni chako. Wabariki wale wanaotoa kwa moyo mkunjufu na